Na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kimewataka wajumbe wa bodi za usimamizi na watendaji wa vyama vya ushirika nchini kote kutoa kipaumbele cha elimu ya ushirika kwa wajumbe hao ili kuwa na usimamizi mzuri utakaoleta mafanikio ya kiuchumi kwa vyama vya ushirika. Hayo yamesemwa na kaimu makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Faustin Bee katika mahafali ya kwanza ya chuo hicho, na kuongeza kuwa hatua hiyo itasaidia kuondoa changamoto ya usimamizi wa fedha inayosababishwa na kukosa weledi wa kutosha miongoni mwa wajumbe wa bodi na wasimamizi hao. Sauda Shimbo kutoka mkoani Kilimanjaro anatuarifu zaidi.
Mahafali ya kwanza ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, ambapo changamoto kubwa hapa kwa wataalamu hawa wa sekta ya ushirika ni uwepo wa vyama vya ushirika ambavyo hali ya vyama hivyo sio nzuri, hasa katika usimamizi na uendeshaji. Akizungumzia hali hiyo, kaimu makamu wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi Profesa Faustin Bee amesema baadhi ya wajumbe wa bodi za usimamizi na watendaji wa vyama vya ushirika wamekuwa sio waadilifu na hivyo kurudisha nyuma maendeleo ya sekta hiyo.
Swala la msingi ni kuwa na bodi imara, kuwa na management imara, management ya uweledi, lakini kuwa na wanachama ambao wanaelewa nini wanachofanya. Ukishakuwa na watu hawa, wanachama wanaelewa vizuri, bodi inaelewa wajibu wake, management ya kiweledi, biashara ya ushirika itafanikiwa. Pale ambapo inatokea kuna ubadhirifu umefanyika kwenye vyama vya ushirika, tuiombe serikali ifanye kazi yake kweli, kwa sababu pale ni mahali ambapo vyombo vya dola vinatakiwa viingie kati.
Hata hivyo, mkuu wa chuo hicho Pius Msekwa amewataka wataalamu hao wa ushirika kutumia elimu ya ushirika walioipata chuoni hapo katika kutoa huduma nzuri kwa wananchi sambamba na kuwa waadilifu.
Sisi tunawasaidia, uliza tunawasaidiaje? Sisi tunawasaidia kwa kuwafundishia wataalamu wa kutunza mahesabu, na kama walisikia vizuri vyeti vilivyotolewa leo, vingi ni vya accountancy. Ehe, viko vingi vimetolewa. Sisi namna yetu ni kuwasaidia zaidi kuliko kuwashauri, kuwasaidia kwamba wapeni wataalamu wa kusimamia mahesabu na kusimamia vitabu vyao ili kusudi wale wadokozi waweze kupatikana haraka.
Nao baadhi ya wahitimu wa Chuo Kikuu cha Ushirika wakazungumzia hali ya ushirika ilivyo kwa sasa.
Ushirika, sekta ya ushirika ina changamoto hiyo, lakini changamoto hiyo ukiangalia vizuri kitaalamu unakuta ni kweli inasababishwa na vijana wengi ambao wanapewa uongozi wa ushirika, lakini hii pia inatokana kwa sababu bado elimu ya ushirika si nzuri sana kwa wananchi.
Kwa kweli naamini kwamba elimu tunayopata hapa ni ya tofauti. Kwa misingi gani? Ni elimu ya ushirika, na Tanzania kutokea zamani sisi ni nchi ambayo tuliungana na tunaishi kishirika zaidi, ingawa saizi na mabadiliko yanakuwepo kidogo, lakini naamini kwamba hii elimu inayotolewa inakuwa relevant na mazingira yetu sisi.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.